Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Ni saa nyingine ambayo Mungu amenipa kibali tuweze kushare neno la uzima pamoja na wewe. Na leo nataka nimzungumzie siri moja ambayo watu wengi imekuwa ni tatizo sana kwao. Wamekuwa ni watu wanaoomba sana kwa kiwango kikubwa sana, lakini shetani amekuwa ni mtu ambaye wanaona ana nguvu kuliko Mungu. Kitu cha kwanza unatakiwa ufute hayo maneno ndani ya kinywa chako. Shetani hana uwezo wa kumshinda Mungu. Hiyo ndio jambo la kwanza. Na mtu anayemfuata kumuuliza hizo sababu, anakutajia sababu kabisa, na zipo na wewe unaziona, hata mtu ambaye unamtia moyo unaziona. Kuna muda mwingine unaomba lakini kama Mungu ajibu. Unaomba lakini kama Mungu ajibu. Unaomba lakini kama Mungu ajibu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu alikuwa anaitwa, ukisoma Ayubu moja, ukisoma ile Ayubu yote, Ayubu alijaribiwa na alijaribiwa. Katika yale majaribu ni mazungumzo kati ya Mungu na shetani. Kwa hiyo yawezekana hata katika shida ambayo unapitia ni Mungu ameyaruhusu hayo yapitie. Ndio maana umekuwa mtu wa kuomba sana, lakini limekuwa kama jambo halitimii. Hii ndio sababu. Kwani unataka uniambie Ayubu alikuwa mtegemei Mungu? Ayubu mpaka Mungu mwenyewe alikuwa na uwezo wa kujisifu juu ya Ayubu kwamba umemuona mtumishi wangu. Lakini alipopata matatizo mpaka mke wake anafikia hatua anaongea, anamwambia mkufuru Mungu ufe tu. Unajua ni kwa sababu gani mpaka anamwambia mkufuru Mungu ufe? Kwa sababu waliona Mungu kama ajibu. Na watu wengi waga wanadhani Mungu kama haga ajibu ni chance ambayo inaweza kukufanya ukaamini ya kwamba Mungu hayupo. Is true. Nikiwa naongea nadhani kuna mtu mwingine amekaa na Mungu vizuri sana, anadhani hichi kitu ninachokiongea is not true. Kitu hiki ni kweli kabisa.
Kwamba watu hukata tamaa kwa sababu ya kuomba muda mrefu bila kujibiwa. Na hii ndio sababu ya watu kuokoka na mwisho wa siku kuacha wokovu. Hii ndio sababu inayopelekea watu wengi waweze kuacha wokovu. Nataka nikwambie jambo moja. Ukiona Mungu umemuomba na kama haujibiwi, tambua ya kwamba Mungu hilo jambo ameliandaa kwa majira ya baadaye. Nikiwa na maana ya kwamba kuna muda unaweza ukapitia magumu zaidi ya hapo ulipo, lakini kwa maombi ambayo umeomba, Mungu atakuvusha kwa wepesi sana kwa hapo baadaye. Hivi ndivyo ilivyo. Usikate tamaa kwa vyovyote vile unavyovipitia, na Mungu atakushika mkono. Na omba uendelee kumwamini Mungu kwamba yuko pamoja nawe. Pia atakulinda na atakutetea katikati ya adui zako. Amen.